Nini kilikusukuma ukaanza hii safari?
Mimi bwana, kabla ni ya si unazungumzia swala sanaa kabisa.
Eh. Ndio.
Nini kilikusukuma?
Mimi bwana, wakati huo kuna marehemu mmoja anaitwa Mzee Pwagu, Mzee Pwagu miaka hiyo.
Ah, ndio. Eh.
Sasa mimi nilikuwa niko pale mtaa wa Pemba na Bonde, Kariakoo.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa natoka Kariakoo naenda gereji. Kwa hiyo niko gereji pale gerezani, lakini ilikuwa sasa ikawa tunapingana na mshua.
Eh.
Nikiwa gereji mimi nilikuwa natoroka naenda
Kwenye sanaa.
Sasa nikawa naona kitu kinanisumbua kwa sababu sanaa ni kama uchawi hivi. Hata kama utasema mimi sikitaki, basi utakuta mwanangu kakaa na maiki pale, ile maiki mbona ukifanya jambo linakuwa hivi?
Yeah.
Alafu huyu mtu kadondoka pale juu, kwani ukilifanya hivi? Basi sanaa ilivyo, hata kama uone kiongozi kakosea pale juu, inakuja kukwambia bwana, hapa natakiwa ichezwe hivi hivi hivi. Ushajua?
Ndio.
Kwa hiyo sanaa ilitumika miaka na miaka, ndio maana ilikuwa nafanyia mpaka natetea uhuru nini. Kwa hiyo ilikuwa vitu vile vinakaa kwenye mwili yani. Kwa hiyo mimi nikawa nikienda pale kutoka kuna mazingira kidogo, najua zamani ilikuwa lazima utoe pesa, alafu wanaofanya sanaa ilikuwa naangaliwa face.
Ndio.
Sisi wenye sura za kutishia kojozi hizo utasoma namba.
Ndio.
Unajua? Anatakiwa angalie watoto wazuri.
Wenye muonekano.
Sasa Masamboi watoto sanaa hana, lakini mtu anashuti.
Handsome boy.
Unajua?
Ndio.
Ndio anakuambia mtu mimi nilikuwa pale pale, mbona nilikuwa nimesahau? Yaani kapewa script lakini anaisahau. Ila msanii mwenyewe ukimpa script hata kama itakuwa ametoka, anatia kitu cha raza, yani inaweza kaa kile kitamu kuliko kile alichopewa yeye.
Eh. Ndio.
Yani anageuka.
Ndio.
Sahihi. Yani kama paka ukimrusha juu hawezi kudondokea kisogo.
Eh.
Yeah.
Ndio.
Ndo msanii halisi huyo. Kwa hiyo mimi nikawa nikienda pale.
I say.
Kwa hiyo mzee Pwagu bwana kuna utaratibu nini, lakini kuna mtu mmoja sipendi nimtaje. Alikuja akaniambia sasa inabidi utoe pesa.
Eh.
Sasa kutokana na mimi na yeye nafsi zetu kwa hazipatani.
Hazipatani.
Kwa hiyo nikaambia bwana Selengo, swaiba wangu sana bwana Selengo Beni.
Ah, Beni eh? Eh.
Kaambia mwanangu, unajua kuna kitu gani? Wakati wewe unafanya hivi, mimi na uwezo wa kutengeneza, tukatengeneza kitu kikawa kitu kikubwa sana.
Ndio.
Okay.
Sasa akaniambia unajua sisi tuko chini ya watu lakini tuna mizunguko ambayo hivi inambana, kwa kifupi alikuwa hana uwezo wa kunisaidia mimi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikaona kuna vipingamizi pingamizi, na kwambia kama unasafirisha mwali mjamzito, si unajua?
Aha.
Unajua lazima uhakikishe kama unakuwa matuta, amepunguza mwendo baba.
Eh, ndio.
Ado ado.
Ado ado huyu atakuja kujifungua, tuna vifaa hapa. Kwa hiyo nikaona hii kwa nini niendelee, inanisumbua hii. Kwa hiyo nikatulia.